Hey besties, karibu sana kwenye channel yangu Fooddiary Tz, na leo tunatengeneza snack moja nzuri sana kuliko mandazi. Na snack hii ni rahisi sana kutengeneza. Please ukae mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na asanteni sana kwa subscribers 30,000 kwenye hii platform ya YouTube channel. Na kwa kuanza utaweka maji kikombe kimoja ambayo ni vuguvugu pamoja na sukari nusu kikombe kwenye maji hayo, alafu changanya vizuri, na utaweka pia hamira takriban grams 90, alafu utachanganya vizuri. Ukishachanganya vizuri kabisa utaweka pembeni ili kuacha mchanganyiko wako uweze kuumuka kiasi. Na kwenye bakuli kubwa utaweka vikombe vitatu vya unga wa ngano, alafu utaweka kijiko cha chai cha iliki, changanya vizuri, na baada ya hapo utaanza kutengeneza donge lako. Na kama utakuwa kwenye hii channel yangu hapa, naomba uangalie hii video mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa vizuri inafanya kazi, I mean, tunavyoweza kutengeneza hii snack tamu sana nyumbani. Utaendelea kukanda unga wako na baadaye utaweka kijiko kimoja cha siagi. Unaweza kutumia margarine au butter, hata ukatumia melted butter ni sawa kabisa, au siagi tu yote ambayo utakuwa nayo nyumbani. Utaendelea kukanda unga wako kwa takriban dakika 10 mpaka 15, na unga wako utakuwa unanata kiasi, lakini haina shida. Funika kwa takriban dakika 20 mpaka 25 ili unga wako uweze kuumuka vizuri. Baada ya hapo utapaka mafuta mikononi, afu utazungusha viballs, alafu utaanza kuchoma sasa hizi snack zako. Na utakapenda kuzichoma, tumia moto ambao sio mkali sana na sio mdogo sana. Yani tumia moto ambao ni wa wastani kabisa, na utakuwa unageuza geuza ili ziweze kuiva pande zote. Na baada ya hapo zikishabadilika rangi vizuri kama hivyo, zinakuwa zimeiva. Lakini kama utapika kwa moto mkali, nje zitaiva na ndani zitakuwa bado ziko mbichi. Natumaini utakuwa umejifunza chochote kitu hapa kuja kutengeneza snacks tamu sana nyumbani ambazo watoto wataenjoy kwenye lunch box, na unaweza pia ukikata katikati ukapaka siagi wakati wa kula ama jam na ukaenjoy. Bye besties.